Yanga Princess wenyewe walipata ushindi katika mchezo wa ngao ya jamii na sasa wanakwenda katika mchezo wa ligi. Nini ambacho kitatokea? Ni matokeo ambayo kila mmoja ana hamu ya kuyafuatilia hiyo kesho. Na sasa tayari naungana na Yanga Princess kocha Edna Lema, ye mwenyewe anajiita Mourinho, anajifananisha na mmoja kati ya makocha wakubwa duniani, na hiyo kesho anakwenda kucheza na Simba Queens. Mourinho, mechi kubwa inaamuliwa na watu wakubwa. Kesho dhidi ya Simba Queens, baada ya kushinda kwenye ngao ya jamii, sasa ni kwenye ligi kuu ya wanawake. Mambo yakoje?
Nafikiri sisi kama timu tumejiandaa vizuri. Tunafahamu umuhimu wa mechi dhidi ya Simba, na Simba ni timu bora tunawaheshimu. Ni timu pia ambayo inaongoza ligi msimu huu, haijapoteza mechi yoyote, na sisi hatujapata matokeo mazuri kwa maana ya mechi zetu za mwanzo, lakini mechi ya dabi ni mechi ambayo ina mipango yake na plani yake kuhakikisha kwamba unaenda kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi kama timu tuko tayari kwa ajili ya mechi kesho. Mimi nafikiri kazi ya mashabiki kuisupport timu, na kila mwalimu anapoenda kwenye mchezo manake anatamani kushinda hiyo mechi. Tunafahamu umuhimu wa mechi ya Simba, ni mechi kubwa ambayo huwezi kuitabiri kwa maana matokeo ya mechi ambazo zimepita. Hii ni mechi mpya, ni mechi nyingine tofauti kabisa. Inawezekana tukawa hatuna matokeo mazuri kwenye mechi ambazo zimepita, lakini tukapata matokeo mazuri kesho. Na vile vile kwa upande wa Simba pia wameshinda mechi tatu, lakini haimaanishi kwamba watakuja wakiwa wamebweteka kuamini kwamba wanaweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba mashabiki wanapaswa kutuunga mkono. Hatujashinda lakini pia hatujapoteza. Kwa hiyo kitakachoenda kutokea kesho, nafikiri sisi wote kazi yetu ni kujiandaa, yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Nafikiri kwenye kiwanja cha mazoezi huwezi kuwa na kitu kipya sana, kwa sababu kadri timu inapocheza lazima kuna makosa ambayo yanatokea, kuna mazuri ambayo yanafanyika. Lakini niseme tu kwamba tunapaswa kuonyesha ubora wetu kesho kama Yanga dhidi ya Simba, kwa sababu nia yetu sio kushinda wala kufungwa kama ilivyokuwa Simba. Tunaweza tukacheza leo tukafungwa, hata kesho tukafungwa, lakini tunataka tutengeneze standard ya dabi kwamba watu wajue sasa dabi hii inapaswa kuwa na sura gani, isije kawa watu wanakuja kiwanjani wanajua timu fulani inaenda kupoteza. Kwa hiyo ndio kazi ambayo tunaifanyia katika kiwanja cha mazoezi kuhakikisha kwamba tunaenda kuwapa mashabiki wa mpira ladha ya dabi ambayo inapaswa kuwepo. Kwa hiyo sisi tunaendelea kujiandaa tukiamini tutakuwa na mchezo mzuri, na tunafahamu matokeo ambayo yamepita dhidi ya Simba, tulishinda kwa mkwaju wa penalty, lakini hatuwezi kusema kwamba labda Simba ilikuwa ni mbovu. Ni matokeo ambayo yanaweza kutokea wakati wote, haijalishi una timu nzuri au una timu ya kawaida. Kwa hiyo sisi tuna focus katika kutengeneza timu. Wakati mwingine ubora wa timu unategemea pia na mipango ya mwalimu, maana kuna ubora wa timu na ubora wa wachezaji. Kwa hiyo kazi yetu kutengeneza timu nzuri ambayo itashindana kwa timu yote. Mimi nafikiri kwamba ukiwa unaenda kucheza mechi, kila eneo unapaswa ulifanyie kazi, kwa maana eneo la ushambuliaji na eneo la kuzuia. Nafikiri kazi ya kwanza kama timu tumeconcede magoli machache na tunafanyia kazi kwenye eneo la ushambuliaji. Nafikiri tutakuwa na mchezo mzuri kesho. Mimi kama mwalimu na namna ambavyo naona wachezaji, namna nilivyoandaa, nafikiri watu wategemee mchezo mzuri kwa kesho. Mimi nafikiri mechi ambayo tumecheza kwenye ngao ya jamii, kocha huyo alikuwepo. Labda uniambia hakuwa na vibali. Sasa mimi nafikiri sijiandai kwa ajili ya kocha, najiandaa kwa ajili ya wapinzani wangu, kwa maana timu nzima. Kwa hiyo kwa sababu unahisi hakuwepo kwenye benchi na yeye hajawahi kufanya kazi, mimi nilikuwa kwenye benchi, nafikiri kesho mtajua kwamba kila mtu anaangalia mbinu zake, mbinu za kocha wa Simba na hata zima mbinu za kocha wa Yanga Princess. Nafikiri mashabiki waje kwa wingi, sio wa Yanga tu, watu wote ambao wanapenda football kesho waje waone mechi nzuri. Naamini sisi kama timu tutaonyesha mchezo wa kiungwana, na nafikiri wenzetu Simba ni waungwana pia. Kwa hiyo ukiachilia mbali ambacho tunafikiria kitatokea, lakini tuonyeshe namna gani ambavyo wanawake sasa wanapiga hatua mpira wa wanawake. Hapana, mimi najiandaa kawaida tu, kwa sababu ukiondoa pressure nje ambayo inaonyesha kwamba ni mechi ya dabi, kwa maana jezi moja ya njano nyingine nyekundu, nafikiri maandalizi ni yale yale. Sisi tunacheza 11, Simba 11. Kinachofanya ukubwa ile mechi ni pressure ya mashabiki nje. Kwa hiyo siwezi kujiandaa mara mbili kusema na kucheza na Simba. Nafikiri mimi napaswa kuwa proud pamoja na wachezaji wangu kuwakilisha mchezo wa dabi. Kwa hiyo sisi wenyewe tuna enjoy, tunafurahia kukutana na huo mchezo wa kesho.
Bila kuwavunjia heshima Simba, tunawaheshimu, ni timu nzuri, lakini mimi pamoja na wachezaji wangu na benchi la ufundi tumejiandaa kwa ajili ya mechi ya kesho. Na mimi, lakini matokeo ambayo Simba ameshinda hajacheza dhidi ya Yanga. Kwa hiyo kwenye mechi ya kesho mimi ndo napaswa kuheshimu. Kwenye changamoto hakuna, kwa sababu sina fahamu mazoezi uwanja wa KMC. Sidhani kama kuna mwalimu ambaye anaweza kucomplain kufanya mazoezi kwenye uwanja mzuri kama ule. Changamoto nyingine za timu, sasa hayo ni mambo ya ndani ambayo sisi hatuwezi kuzungumza public kwa maana waandishi wa habari, lakini watu wajue tu kwamba tumejiandaa vizuri. Narudia tena kwamba tutakuwa na mchezo mzuri ya kesho. Siwezi kusema ni rahisi kwa sababu kila mwalimu ana plani zake. Mchezo wa Simba sio mchezo wa maandalizi peke yake, kwa sababu kila timu inajiandaa. Nafikiri plani za walimu ndio zitafanya kazi kiwanjani.